Hiyo natoa maelekezo kwa NEMC, Baraza letu la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, pamoja na mamlaka za serikali za mitaa nchini kote kusimamia na kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka maagizo haya. Lakini pia watendaji wote wanaohusika wasimamie kwa karibu uzalishaji na matumizi ya mifuko mbadala. Wahakikishe mifuko yote inayozalishwa inaonesha taarifa za mzalishaji, yaani anwani yake, mifuko inazalishwa wapi, na kama mifuko hiyo inakidhi viwango vilivyowekwa na mamlaka husika. Lakini pia kwa makampuni na watu binafsi wanaozalisha bidhaa za plastiki, hakikisheni taka zinazotokana na bidhaa ambazo mnazalisha zinakusanywa na kuondolewa. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu, tuache mazoea ya kutupa taka ovyo. Sio ustaarabu kila mahali kufanya ni jalala la kutupa taka. Ni lazima sasa tujenge tabia ya kuyaweka mazingira yetu yawe safi. Na kwa wale walioko maeneo ya mijini, ni vema kila kaya iwe na sehemu mahususi ya kuhifadhi ama kuchomea takataka. Lakini ninawataka pia wamiliki wa mabasi na magari binafsi wawe na vyombo au vikapu vya kuweka taka katika magari yao, ili abiria wasitupe chupa za plastiki na taka nyingine barabarani au majini.